Sasa mimi kuona ukiingia YouTube kudanganyana ati mi nilitumana mtoto wangu auliwe. Nani anaweza tumana mtoto wake auliwe? Nelson, mi nimepitia mengi na sitaki utafuta.
Hi guys, hope mko poa. It's me here again, Kairetu Ka Wangige. Thank you so much kwa kukubali kunisupport through liking my video and subscribing. I don't take it for granted. Thank you so much. And still, kama uko tu hapo na huja subscribe, just nilisema tu hapo chini kuna jina subscribe, iko na kara ya red, just ebu ifinye na utakuwa umenisaidia. Today nataka kuongelelea vitu mbili tatu, na leo sijafurahia, nasikia tu kabisa kabisa nimekasirika kabisa kabisa. Number one, mimi sipendangi kuweka jina ya mtu kwa channel ama kutaja mtu kwa channel yangu. And kuna hii story imekuwa ikigo on, na kwa kweli mimi on my side inanipa pressure kwa sababu kuna hii story ya Mama Davie inaendelea na mimi nimechoka kuliliwa, by the way. Wacha tu niseme hivyo. Kwa sababu kila wakati Mama Davie ananicall akilia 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 akilia. Me my side najaribu kumpatia hope, najaribu kumuonyesha the way forward, but kuna huyu mwanaume anajiita Nelson Mithamo. Nelson, imebidi ni record na nilete hapa kwa YouTube channel kwa sababu maswali yenye ningetaka unijibu, ulifunga YouTube channel yako. Nikakuja kwa Facebook, nilikuwa nangoja utanirespondia, bado haujanirespondia. Kwanza nataka kusema asante kwako juu ulipost story ya Mama Davie kwa Facebook. And usifikirie ati ni wewe ulisaidia Mama Davie sana, kwa sababu story yako hata wewe ulifaidika side ya YouTube. Wacha tu mimi niseme hivyo. Ulifaidika side ya YouTube cause story yote Mama Davie ulikuwa unaleta kwa YouTube, kwa YouTube, kwa YouTube. And don't think at YouTube uko tu hapo tu just to stay there, ati haikusaidii, inakusaidia. So hapo nimeclear kabisa. So usione ati wewe ndio ulisaidia Mama Davie sana, we haukusaidika. Na nimesema ulimsaidia. But hata kama ulimsaidia, kuna mambo mawili matatu ningetaka kujua kupitia kwako. Number one, jana ulienda kwa TikTok. Ni jana ama ni juzi, ulienda kwa TikTok. Ukaongea mambo yenye uliongea. Ukaenda kwa YouTube. Ukaongea mambo yenye uliongea. But mimi personally kama Kairetu Ka Wangige, kuna mambo zenye nataka unijibu kwa sababu nimekuwa na Ruth from day one. Kwa hiyo journey yote tumekuwa na Ruth. Na mpaka vitu zingine nilisikia ukitaja, mimi mwenyewe hata sijawahi sisikia. Wacha mimi mwenyewe, hata kwa Ruth ni mgeni. Kitu ya kwanza ni nataka unijibu. Okay, ulisaidia Ruth. First question is, Ruth alikupigia simu akakwambia kafiri wake alikuwa amekataa aende nyumbani? Hiyo ni swali ya kwanza. Swali ya pili, ni wewe ulilipianga Ruth pesa ya ticket ya kwenda home? Hiyo ni swali ya pili nimekuuliza. Kama Ruth ni bosi wake alikuwa amekwama aende nyumbani, ati kabaki wewe ndio uliingilia mpaka akapatiwa vacation, just come na ucomment hata watu wengi tujue ati wewe ndio uliongea na bosi ndio akakubali kupatia Ruth ruhusa ya kwenda nyumbani. Then ukuje utuambie kama ni wewe ulituma pesa yako ikiwa kama ticket. Ruth akaenda nyumbani. Ruth aliposhikwa na shida alikutafuta kwa sababu alikuwa amekuona ukiwa mgeni na venye unashindanga ukipost post unasaidia watu, so alikuwa ameku inbox juu hata yeye alikuwa jadidi wa Saudi Arabia, like venye unashindanga unasaidia umsaidie, but ni umpostie na ulimpostia, na I think kila wakati Ruth anakwambianga ni asante. Sijui kama unatakanga piga magoti akwambia asante ndio ukubali asante yake. Another thing, it about contribution. Mithamo, nimesema kwa hii story ya Ruth hakuna kitu yenye hajawahi niambia, and I know everything and I have evidence. Kuna wakati ulitumiwa pesa, kuna madam alikutumia pesa Na akakwambia hiyo pesa ulipie Ruth nyumba. Mithamo, ulipigia Ruth simu na ukamwambia umetumiwa hiyo pesa na ukamwambia utakuja kumpatia hiyo pesa akiwa na emergency. Venye ulimwambia Ruth hivyo, tuliongea na Ruth na nikamwambia Ruth, for now, juu amekwambia ugoje utapata emergency, usijipatie pressure, chill kwanza, hii kesi yako tuone kwenye itafika. Mithamo, ukanyamaza na pesa za wenyewe, ukanyamaza na pesa za wenyewe until venye tulifika wakati wa kuzika mtoto. Mithamo, ulikuwa umetuma mtu wako akuje akuchukulia video kwa mazishi ya mamake Davie. Actually nilikuwa kwa mazishi, so siongei ati kitu yenye sijui. Ukatuma mtu wako you personally akuje akuchukulie video na akutumie, na hiyo yote haina shida, na hakuna mtu mwenye ako na shida na hiyo. From there Mama Davie, after Mama Davie alizika mtoto, ulitafutanga Mama Davie akuje afanyiwe interview na best yako, na nikaambia Ruth,